أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغني كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكسو كل عريان. اللهم اقضي دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشفي كل مريض. اللهم سد فقرنا بغناك. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, leo insha Allahu Taala nataka tuhatimishe hii nukta tuloianza kutoka yuzi kuhusu chama cha Ibilisi, Hizbu Iblis au Hizbu Shaitan, na wafuasi wa chama hiki na jeshi la chama hiki. Katika darsa mbili zilizopita nilieleza kwamba msimamizi wa hiki chama ni Ibilisi, sifa zake ni zipi, na tukaanda members wa chama hiki ni kina nani. Ndio tukamzungumzia wa kwanza ni wale ambao Mwenyezi Mungu amewaamkua almubadhirun, akatwambia innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Na nikaeleza jana kwa urefu masala ya israfu na nini na tabdhiri. Ongezea hapo kabla sienda kumaliza hii, kuna nukta muhimu nataka kuishiria ambayo twaishi nayo siku hizi. Mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, ni mwezi wa fursa, ni opportunity ambayo Mwenyezi Mungu ametupa katika kuitumia, baraka, rahma, maghfira. Lakini leo hususa ikifika tena hili kumi la mwisho, tension nyingi kwenye majumba, pressure nyingi kwenye majumba. Mpaka leo imekuwa wengi hawafikiri tena kuhusu Ramadhani, hufikiria kuhusu mambo ambayo tumejibandika sisi wenyewe. Ramadhani ni wakati wa kufunga, wakati kupanga kwenda darasani, wakati kupanga kwenda kwenye hizbu, kupanga kwenye tarawehe, kila mmoja kwa itikadi zake. Lakini yao utakuta nyumba zote ziko kwenye matension. Ukiuliza ni nini? Tuna mambo tumekwenda kujilazimisha na hatuyawezi mangine. Vijana Potelea mbali, ni siku yao. Manake vijana hawajui Ramadhani, vijana Ramadhani yao ngoja ile Idi, hamu yao ni ile Idi yani. Hata wao kuhisabia yao bado siku ngapi Idi, ukiingia nyumbani bado siku 5, itafika wakati watahesabu mpaka masaa, bado masaa 3, bado masaa 4. Ile vijana hawayui, wengi katika wao katika umri mdogo, pengine mpaka asikilie miaka 13, 14, hawayui hii ya 3000 wala hii ya 1000 wala hii ya 500. Wao wayua hii nguo nini? Ni mpia. Wayua hichi kiatu ni nini? Ni kipia, ni originali, ni feki, chaweza kuwa kile kama kile cha 10,000 kumbe ni cha 500. Kwa hiyo mimi sioni tatizo wala mazungumzo yangu hayataki kuingia kwenye vijana. Vijana wapewe haki yao. Lakini narudi pale pale jamanini, tusijilazimishe kuishi kama jirani yangu, tusijilazimishe kuishi kama mwana wa fulani amepewa kadhaa na mimi wangu lazima nimpe kadhaa, twajiumiza. Angalia leo majumba siku kama hizi ni zita, na mara nyingine Mungu asijalie ndio zikawa ni sababu mpaka kutokea talaka. Tetwa una nini? Mi mpira wangu umepita miaka 5 na upike miaka 10. Kuna priority katika majumba, Sheikh. Watu watakwenda kununua mipira, wende wabadilishe sofa, wabadilishe mapazia. Ukimaliza Idi kijana ufukuzwa skuli, hana fizi. Matatizo haya, kukosa priority ya nini za maisha yetu, pressure. Angalia ili 10 la mwisho, kila mtu kindi kindaki, Sheikh. Usimamishie mashikio mpaka tukaenda tukafanya mambo yasohitajika kufanya kwa pressure. Wewe unachukua madeni zaidi ya uwezo wako ambao huwezi kuyalipa. Pia deni ina mipango, si kila deni mtu aweza kufanya nini, kuilipa. Na wanawake kwa upande wao wakawa huwasha ndani ya majumba. Hii ni tanabuhi tu, nimependa kutanabaisha. Au utakuta wewe ikisikilia tarehe 20 Ramadhani, tarehe 21, 22 misikiti ishaanza kuwa mitupu, watu wameanza kukimbia. Kila mmoja ukimuuliza kwamba tuate ustadhi, hizi pressure za nini siku moja ya Idi? Falsafa ya Idi ni kusherehekea yale ulioyafanya Ramadhani. Ikiwa Ramadhani ulikimbia msikitini, hukuswali, hukusoma Qur'ani, hukufanya chochote, uenda kuisherehekea Idi ya nini? Si hadithi yatuambia hiyo? Hadithi yanena yeye, innama laysa al-eidu liman labisa al-jadid, innama al-eidu liman khafa al-wa'da wal-wa'id. Idi si ya ule alovaa nguo mpya bwana, Idi ni ya ule alokucha wa'di wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ahadi zake. Siku ile ya Idi yataka usherehekee ukiwa kwamba mara hii ni alhamdulillah nimehatimisha Qur'ani, mara hii ni alhamdulillah nimefanya kadhaa, nimefanya kadhaa, ndio utoke usherehekee Idi. Sasa sisi yale ya kusherehekewa huyakimbia kwa ajili ya kupanga sherehe. Zitekesho mara nyingine wala ni kama jamaa wakakimbia kwenda mazoezini mwezi wiki hawaende mazoezini, na wana mechi kali ya final. Yani alikuwa final sio? Si nani alifungwa ya? Wana mechi kali ya final. Wiki hawapiti mazoezini. Tukawauliza jamani nini? Sema kupanga mandhari ya kikombe. Si tumeelewana vizuri sana? Finali haiyatezwa, finali itatezwa wiki yao. Wao wiki huzengewa mazoezini, mmoja amekwenda kuzengea mbuzi, mmoja amekwenda kufanya mchango, mmoja sijui amekwenda kufanya kadhaa. Wiki hawapiti mazoezini, finali ni Jumamosi yao mathala. Tukawaambia vipi jamaa, mbona hamuonekani mazoezini? Sisi tuna mechi kali shekhe. Ah, sisi hupanga mandhari ya nini? Ya kikombe. Yani mna hakika mshakitukua kikombe. Kumbe kule kupanga kwenu mandhari ya kikombe na kukosa kwenda mazoezini, nyinyi mwapanga kukikosa kikombe, mwenda kufungwa. Sasa ikiwa mwenda kufungwa, mwapanga sherehe za nini?
Si umenielewa vizuri jamani, ni message yangu? Sasa watu wankimbia msikitini siku 10 za mwisho Ramadhani, hupanga kusherehekea Idi. Muna hakika mtakitukua kikombe siku kiandama mwezi? Na ikiwa siku 10 hamkupita msikitini, kikombe ni cha ibada shekhe, kikombe ni cha kusoma Qur'ani, kikombe ni cha kutekeleza saumu yako kisawasawa. Wewe panga sherehe, huyayua kikombe unacho. Sasa imekuwa priority ni ya sherehe za kikombe kuliko kufanya mazoezi ya kukitukua kikombe chenyewe. Ni tanabuhi tu nimependa kuitoa, ingawa si mambo ya kuondoka kwa maneno mawili matatu, kwa sababu ni mila zimezee kukita, lakini ni lazima zinenwe. Tumeifanya Idi kubwa sana, na wengine wakatoka kwenye mipira, akatoka kwenye nguo za vijana, tumetoka tumekuya lazima kubadilishe mipira na kubadilishwe, tumekuya kubadilishwe mapazia na kubadilishwe. Sasa imekuwa na siku ya Idi, uwezi shekhe weka kahawa tu, si lazima uweke za kula zitano sita shekhe. Hao wenye kula huwa wataabani roho zao mwanzo, wala hawana hamu kamwe ya kuyakula. Sasa zote hizi ni zitu twajibandika nazo. Narudi kwenye mizani yangu, msisahau kila siku, tusimnyime mwenye nazo na tusimtabe. Maisha hakuna kutabana, kila mmoja huruka kwa mbawa zake. Ikiwa kuna mtu yeye aweza kuweka za kula 10 katika meza na atafanya siku ile kama sadaka yake, afanye. Hatakiweza 20 na alike mwinzima ndio ukale kwake. Mimi na wewe walideni mtuzi qardha. Kwa nini tunataka kufanya mambo ambayo yako juu ya uwezo wetu? Innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin. Annasuna, shetani apenda sana watu wenye tabia ya kusahau kumtaya Mwenyezi Mungu, kuwatia kwenye chama chake. Kusahau. Taban, na hapa pia nataka nisimame katiti. Tabia ya kusahau ni tabia ya kimaumbile kwa mwanadamu, ni katika maumbile yake. Kila mwanadamu husahau na hakuna kosa kusahau. Hata katika fiqhi ya Kiislamu mtu akasahau kuswali mfano, mpaka ikapita dhuhuri akasahau kabisa, akaghafilika, akikumbuka magharibi, afana lek, mimi leo nimesahau kufanya nini? Kuswali. Hapati madhambi. Fatwa zote zinasema hivi, atalipa lakini hapati madhambi. Kwa nini? Kwa sababu kusahau ni kitu hakiko kwenye maamuzi yako kwa kutaka wewe kukifanya, na Mungu huhesabu watu kulingana na zitu ambazo wana maamuzi nazo. Bali baadhi ya wanazuoni wanena katika neema kubwa Mwenyezi Mungu aliyompa mwanadamu ni hiki kiungo cha kusahau. Ni neema kubwa sana katika maisha yetu. Lau si tabia ya kusahau, basi tungelikuwa siku zote huishi katika dhiki na maisha yetu na matatizo. Watu hufiwa na zipendi zao, watu hukosa zitu wazipendazo, watu hukosa wazazi wao. Mtu mara nyingine kafiwa na mumewe, mwingine kafiwa na mkewe, mtu akamkosa mwane katika reiani shabab, pengine amemuyea watakufa miaka 5 6, amesikilia hadi sasa amuona huyu ndio mrithi wangu sasa, ashaviva pap, Mwenyezi Mungu akatukua chake. Takasubra shekhe wakati ule. Kisha utamuona mtu atalia siku 3 siku 4, ataketi atamkumbuka kumbuka, itapita wakati utasahau, utamuona mtu uteka barabarani uzunguka. Ile ni nini ile? Sahau yatupa sisi matumaini ya kuendelea na maisha, tusiangalie nyuma saa zote. Lao ilikuwa ni kitu saa zote kiko kwenye memory yetu, tungebaki saa zote tuangalia nyuma. Na mtu asimamao kuangalia nyuma sana hawezi kwenda kwa kasi mbele. Taweta amali ukienda mbio ukishindana 100 mita, fanya kila ukikimbia zunguka. Siku moja nimesoma maneno sijui yana ukweli ama nini, chui na ule kuna kile kinyama kitoto sio nkula nani, imenitoka ina lake ni paa sijui. Basema Akipimwa ule paa, spidi ya mbio zake amshinda chui. Hata walitaja ile akimbia sijui meli ngapi kwa saa, chui hakimbii zile. Basema tatizo lake ule hukimbia akizunguka nyuma. Basi tatizo lake ni moja. Chui akitoka first time, kwa sababu yule ukombe yake, chui hana kazi ya kuzunguka nyuma, humlenga yeye moja kwa moja. Kwa hivyo spidi huwa ni hizo hizo. Ule paa huwa akienda hatua 5 6 huwa lazima azunguke, angalie chui imesikilia ama hayasikilia. Sasa ile kuzunguka zunguka kwake humpunguzia nini? Ile spidi yake, ndio chui akamsikilia. Na hivi ndivyo maisha yalivyo jamani. Ukipenda kuzunguka zunguka sana nyuma, mbee hutofanya nini? Huendi sana. Na ndio Mungu ametuwekea kiungo cha sahau kitusaidie sisi kutozunguka zunguka nyuma sana. Naam, ikitumika makosa na ziada ya haja, tabia hii henda ikawa sasa ni tatizo, kama kusahau mauti. Watu wakawa wameishi haiwapiti kamwe kwenye khatiri. Tena ustadh, lakini nitafanyaje nisisahau? Kitaje unachokitaja sana si rahisi kukisahau. Uyamuona kijana akituma dukani, ukwa shilingi 10, muonye shilingi 5, ukwa shilingi 10, muonye shilingi 5. Awamu yakumbuka wakati wa vijana zile, umetumwa zitu zitano sita, hutaki usahau kwa sababu mama mkali huko, ukirudi kuna pani la ngongo kungoja. Sasa utamuona ule kijana ndiani ufanya nini? Uhesabu kwa shilingi 10, sijui chumvi shilingi 5, mayani shilingi 6, kwa shilingi 10. Sasa ile tikraru dhikri itamfanya yeye mpaka asikilie dukani awe amefanya nini? Hakuzisahau. Na hii ndio hikma ya dhikrullah. Ile dhikrullah tunaoambiwa saa zote tushike tasbihi, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ile tikraru dhikrillahi katika ulimi wetu hutufanya akili yetu isimsahau nani? Mungu, kwa sababu kumsahau Mungu ni msiba jamanini. Mwenyezi Mungu atuambia wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum, musiwe ni kama wale waliomsahau Mungu. Kwa nini? Matokeo yake ukimsahau Mungu utajisahau nafsi yako. Kwa nini ujisahau nafsi yako? Kwa sababu ukisahau utokapo utasahau vendapo. Na nahnu minallah ila Allah, sisi twatoka kwa Mungu twarudi kwa nani? Kwa Mungu siku ya Kiyama. Tukisahau tutokapo tutasahau turudipo, ndio tutaishi katika dunia katika hali mbaya kabisa. Ndio maana ya dhikrullah. Sasa shetani watu wa kusahau awapenda sana. Wakusahau nini? Sikiliza ni aya. Mwenyezi Mungu asema fa ansahu shaitanu dhikra rabbi, fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbi, yeye shetani huchangia kukufanya usahau. Sasa ana mtezo. Hata mkisoma Suratul Kahfi katika kiswa cha ule Khudhri, sio? Na Nabii Allahi Musa, walipotoka Nabii Allahi Musa ufuetene na ule kijana, wakaambiwa wende mpaka wakasikilia pale mahala. Nabii Allahi Musa akamwambia ule, atina ghadaana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Ule alikuwa tukuze kikapu ndani kuna samaki wa kukanga na mikate yake, yani zakula zao zakula. Nabii Allahi Musa amwambia ndaa imetushika sasa, time ya lunch imefanya nini? Imekurubia. Haya, ete kile chakula chetu tule. Iwi ule kijana akamwambia, pale tuliposimama pale, wakumbuka mmekisahau pale. Wama ansanihu, hapo ndipo mpatakapo mimi. Shetani ana mchango saa nyingine. Na kuna mambo ndugu zangu, mziki, sitaki kuingia kwenye mada ni ndefu kwamba hizi nyimbo ni haramu ama ni halali. Kuna mijadala mirefu kwa wanazuoni hizi nyimbo, lakini nataka tu kuwaambia katika athari za hii miziki, athari zake moya, hurithisha moyo wa mwenye kupenda kusikiza miziki alghaflatu anillah. Moya katika athari zake.
Miziki ina tabia kukurithisha tabia ya kughafilika na kusahau unayoyahitaji usiyasahau. Kwa sababu mara nyingi washairi hawa wa nyimbo za mahaba na nini, watu wapenda kutembea ni kama waganga, hutembea na imagination yako. Wapenda sana kukutukua kwenye imagination. Ndio kuna ule rafiki yangu mmoja unena, mimi alikuwa nikiingia sinema ya Kihindi kitoka huiona na mahaba sijui nampenda nani. Waweza kusikiza hizi nyimbo wewe, ukishtuka ukasikia mtu amepiga konde kwenye kifua chake, sio utasikia ile? Umuulize unani shekhe? Bwana wampenda nani shekhe? Hayu ampenda. Lakini yule amekutukua, amekuwa amekusawirisha, hali mtana hali usiku, henda kwa maondo, henda kwa nyaya, akimuona nyee zake husimama, moyo huwa kama mpira wa kigoa, hugonga ukuta ukirudi, simandane nao. Uziona hizi lugha, huyu akakutukua, ukabura wewe kiimagination, ukabura, ukishtuka huko ndio ule ukamuona na mtu huiangata kiisoa, huitambui unani. Ukimuuliza shekhe nani? Ha, huteza. Basi hizo dansi hutezwa namna hiyo basi jamani. Pale ukitamali katiti nyingi, yani saa nyingine katika hizi nini muangalie kwa mambo mengine, mtu anambia ustadh, mbona tuambie tuangalie mambo harama? Saa nyingine angaliani tu katiti kwenye TV, waangalieni wale wateza disco, hala muwapime mara nyingi zile akili zao pale huwa ziko sawa. Katiti yani ziko sawa, na ile midundo huya ikakutukua shekhe. Sasa hukutoa kwenye ulimwengu wa reality, ikakupeleka kwenye ulimwengu wa nini? Wa imagination. Ndio pale sasa ukatasawari una mahaba, ukatengeneza una senti, ukajenga majumba angani. Ndio hiyo wala takunu kalladhina nasullah, kwa sababu kumsahau Mwenyezi Mungu ni moya katika kusahau reality ya ulimwengu ikoje. Moya katika kusahau mauti ni moya katika kusahau reality ya maisha ikoje. Tutakufa no way. Mauti hayana kubahatisha. Si ukimwi utamshika huyu, huyu hamshiki. Si malaria itamshika huyu, huyu haimshiki. Mauti shekhe, kullu man alaiha fahan, kullu nafsin dha'iqatul maut. Jamani, ndio wengine waita hadimul ladhat. Kisha kuyakumbuka mauti huku kati ya raha zote sasa. Na ndio mara nyingi watu hawapendi kuyakumbuka sana. Utasikia ustadhi umetuharibia mambo yote, ala ngoja na tuko kwenye raha zetu bwana sisi. Hizo raha ndio hatari ukutia kwenye fungu la annasuna an dhikrillah, wenye kumsahau Mwenyezi Mungu. Hili ni katika kundi la nini? Kamari na ulevi. Kamari na ulevi ni katika zitu ambazo shetani azipenda sana, na watu wapendao mambo haya mara nyingi huwatukua wakawa ni memba wake wa chama chake. Tumsikizeni Mwenyezi Mungu atuambiaje? Atuambia jamanini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. Rijsun, mahala muhimu ni hapa, rijsun min amali shaitan fajtanibuhu, kaeni kando kabisa na mambo hayo. Tembo, kamari, bima hizi hatari sana. Hadithi zingine zasema alkhamru ummul maasi, alkhamru ummul maasi, kwa sababu ubinadamu wa mwanadamu ni akili yake, zingine zote hatafautiani na mnyama. Juzi niliwatolea kisa cha Ustadh Ahmad bin Ali, bali wanyama kwenye zingine hutushinda, sio kinguvu, ndovu hutushinda, kimbio kuna watushindao, kila aina, mpaka katika hilo tendo la jinsia hushindwa na kisiji kijuni kidogo. Pahala peke yake tuko binadamu ni kwenye nini? Akili. Akili peke yake ndio inatubakisha sisi kwa binadamu. Kitu chochote kitakachokuja kukupokonya wewe akili, hicho kisha kukupokonya wewe ubinadamu wako. Waweza kufanya lolote sasa la kihayawani. Na angalia, utamuona mtu mlevi Akiwa katika hali yake ya kawaida hawezi kusimama mbele ya watu barabarani kukojoa, hawezi. Hata ukampa na pesa hawezi. Lakini utamwona mtu ule ule pengine wa kuheshimika, msomi, mtu mzima, ana vijana, ana familia, mara amekuya amesimama, ya umetoa tupu yake kama ambao hana habari kuna watu mbele yake mfanya mambo yale. Ni nini pale? Akili haiko tena. Na ukitaka kuwamaliza watu wagonge akili zao, na akili hugongwa kwa mambo mingi. Hugongwa kwa khurafat, kwa superstition, kuingizwa itikadi zisokuwa na maana, pia ni katika zitu zinazomaliza akili. Akili hugongwa kwa mukhadirat. Hizi hali zinaoendelea kwenye mii yetu leo na vijana zetu wanavopijwa katika akili zao, hizi si zitu huwa tu, wamalizwa umma kwa sababu wamalizwa akili, injini ya umma yamalizwa na wabadilishwa watu wote wawe ni atba'u shaitani, ni katika amalu shaitani. Ono ni ulevi, kamari. Kamari kwetu yalikuwa ni madhambi ambayo pengine hayahitajiki kuzungumzwa. Maka mara moja tena iwe imekuya aya kilazima lazima, kwa sababu kwetu alikuwa hakuna tabia hizi huku makwetu. Kuna kasino, hakuna chochote. Ilikuwa wewe ukisikilia kwenye mii mikubwa tena hoko Mombasani, Nairobi, tena uwe ni mtu wa kwenda maklabu ndio uende ukapambane na kamari. Lakini leo technology imetuetea kamari ndani ya majumba yetu, ndani ya vijana zetu. Asilimia kubwa ya watu wetu sasa hivi huteza kamari. Wayua kwamba huteza kamari ama hawayui, masala mbali, na ni hatari. Mimi naweza kusema sasa hivi tishio kubwa lilioko kwa hii generation yetu na vijana zetu sasa hivi hushinda mambo mengine ni kamari. Sasa ukiwa utankua kubeti, utankua kubutu, kubiti, sijui mimi hayo maina yake, lakini ni kamari hizi. Na zamani ilikuwa wewe mpaka uweze kwenda kasino shekhe, si masala ya shilingi 30 na 50 bana. Sharti uwe ni mtu unazo kisawasawa, upande gari uende, ukiingia ulipe mlangoni. Siku hizi watezeshwa kamari kwa shilingi 10. Watezeshwa kwa kamari kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 10. Wala haina haja ya kuzengea jinzi nitavaa jinzi gani, wala t-shirt nivae t-shirt gani, wala buti nitavaa buti gani, kwa sababu uenda kasino. Kasino si mahala uendewa tu ovyo ovyo, sio? Sasa ya wewe waweza kuwa ukeze barazani, huyano chai ya asubuhi, wewe ukianda ile ya Fatahi ya Razaki asubuhi, ukianda umeanda na kubeti kwa shilingi 5. Paka vijana zitoto za miaka 8 9 wanaoshika simu wajua mambo haya. Hizi zote ni kamari. Yote za kamari ya Manchester na Arsenal. Na watu watengeneza mabilioni, mwatajirisha watu ndugu zangu. Na serikali yaangalia tu mambo kama haya. Mwana zimetolewa hisabu za ule bwana alioanzisha sijui hiyo ya kubetia mpira sijui ni ipi hapa Kenya. Sijui kwa siku atengeneza milioni ngapi che? Milioni 30 sijui kwa siku. Wewe waona shilingi 5, shilingi 2, shilingi 5, shilingi 2. Twatezewa sana sisi na tumekuja kutezewa. Mimi nimewaambia maneno haya, hii mitandao tukuani na hadhari sana, twatezewa sana katika zitu kama hizi. Mpaka kwenye dini yatumiwa katika kutezewa. Niwahi kuambia mimi, tatasikia mtu amekutumia message, imamu alala kaburini kwa mtumi ameota kwamba sijui kutakuwa kadhaa, eteni subhanallah mara 100, na message hii lazima uitume kwa watu 10, na ukitoituma kwa watu 10 litakalokukupata shauri zako. Wewe ukaisukuma kwa watu 10, na watu 10 walioipata wameisukuma kwa watu 10, wafanyia business Safaricom nyinyi. Mambo ya upuuzi haya. Usikubali tutumiliwe dini yetu tufanywe mazuka sampuli hii. Hatupokei dua kwa kuota shekhe sisi. Ndoto za mitumi tu ndio huja.
Sitaki kukwambia huko huyo shekhe kweli ama hako ameota kweli, aweko aote. Dini haiendeshwi kwa ndoto shekhe. Ndoto zinaoendesha dini peke yake ya Nabii Ibrahim, ya Mtume Muhammad, ya nani walobaki ambao si mitume, mshika matumbo shekhe. Hakuna dini inaendeshwa kwa ndoto. Kwanza. Pili shekhe, wewe hutia akili mambo haya. Wewe imagine ijalie tu kila message moja ni shilingi au ni sumni. Waislamu milioni ngapi wameipata meseji ile na wametuma meseji 10 ngapi? Fanya milioni moja tu, Waislamu milioni moja wametuma kila Muislamu meseji 10. Ikiwa meseji moja ni shilingi, hizo ni shilingi ngapi? 10 million. Mumemtilia mtu. Sitaki kutaja Safaricom sana wakaona mimi huwachapa wao, la, ni mashirika yote, aweza kuwa ni Safaricom, ni Vodacom, nini ni com, zote com na zende, umeelewa? Almuhimu hunu ni ukuchu, hakuna dini hii. Kuna watu, kuna kampuni za hizi electronic zimekodisha watu madesigner kuketi kudesign Juma Mubarak, kuketi kudesign Eid Mubarak, kila wakisiku ya Juma huzispray zile. Wao waketizie ulipwa mishahara waishewe kwenye chumba kudesign zile picha. Nyie hamuzioni zile picha? Nani aketiwa kupoteza wakati akatengeneza mambo yale? Kampuni ziketizie hudesign kama ya sasa karibu madesign wa Eid Mubarak zikatupwa. Wewe siku ile ya Idi utatuma message karibu 1000, wewe mmoja tu peke yako, Eid Mubarak, ile picha tu, Eid Mubarak, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Umemtengenezea kampuni senti ngapi? Lau ulizitoa sadaka zile jamani, lau ulimsaidia yatima, lau ulimsaidia maskini. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Chungani na zitu hizi, kamari, kuteza bao, sijui kurushwa zitu kitoka, chungani sana. Katika wafuasi wa shetani ni wale wanaopenda kuleta fitna kati ya watu. Kuna mtu manake ameniuliza suala yana sikulijibu kwa sababu nilikuwa natarajia leo litakuya jawabu lake. Ananiuliza hukumu ya mtu anayeeneza aibu za mwenzake. Je, huyu ni sawa afuata nyayo za shetani? Huyu hafuati nyayo za shetani, huyu uko kwenye chama cha shetani. Kuna tofauti wafuatao nyayo, kuna na tofauti walioko ndani ya chama. Hawa ni katika hizbu shaitani. Kuna tafsiri moja niliruka kule nyuma kwa sababu niliona dozi imekuwa kubwa sana, ikabidi niipunguze. Lakini leo nimeona katiti akili zimepumzika, ngoja niamshe tena. Nasema ni tafsiri, si muhimu iwe ya sawa ama si ya sawa. Katika wale mabwana walonena majini ni nani? Ni bakteria wale. Huyu ana tafsiri moja ghariba ajibu, mwanachuoni mkubwa daktari asema ule mti, si kuna mjadala mkubwa sasa hivi watu hunena ule mti alozuiliwa Nabii Adam kuula ni mti gani? Alipoambiwa uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajarata. Wasema shajara pale si maana ya mti paka muuzengeni mti gani. Shajara pale ina maana ya shijari, yani musikhtalifiane. Mupo jamanini? Shijar Kiarabu, neno shijar ni watu kufanya nini? Kuzozana na kugongana.
Dalili ni wape katika Qur'ani limetumika neno hili kwa maana hiyo? Anena wama kana, aya ya Mwenyezi Mungu, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qadha Allahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Haiwi kwa muumini mwanamume wala kwa muumini mwanamke, wakati Mungu anapoamua na mtumi akaamua, hawana uamuzi mbele ya maamuzi ya nani? Ya mtumi. Tupo jamanini? Fima, nataka mmalize hicho kipande. Fima shajara bainahum, katika yale wanaozozana. Shajara hapa si mti, katika yale mambo wanayozozana, wanayokhtalifiana. Yani watu wawili huteta, wakenda kwa mtumi akahukumu, hamuna uamuzi tena, lazima mutukue uamuzi wa nani? Wa mtumi. Fima, napopataka ni hapa, fima shajara bainahum. Katukue tafsiri yoyote ikufasiria hapa, itakwambia yani katika mambo wanayokhtalifiana, katika mambo wanayozozana. Sasa huyu mwanachuoni anena Nabii Allah Adam na mametu Hawa walitahadharishwa asli ya matatizo ya kumwagwa damu katika hii ardhi. Sasa rudi kwenye komenti ya malaika, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Wajua hizi aya huwa kama hajari mpaka uziunganishe saa nyingine, sio? Malaika wanena wanadamu watakuja kuleta ufisadi kwenye ardhi, watakuja kumwaga damu. Sababu ya kimsingi sasa hivi iangalieni katika dunia inayosababisha kumwaga damu ni nini? Ha? Mizozano tu, kikabila, kirangi, kidini, kimadhahabi, endelea. Damu maelfu ya watu huuawa yo katika ardhi. Asli ya haya yote ni nini? Shijar. Sasa ndio ile maneno Mungu alimtahadharisha Nabii Allah Adam, wala taqraba hadhihi shajara fatakuna. Hiyo ni tafsiri yake, tuiweke kando. Tuje katika kazi kubwa ya shetani katika hii dunia, na waliomo ndani ya chama cha shetani na wafuasi wake ni kuteza na hizi fitna na funguo zake. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alfitnatu naima, fitna ilele. Kila mahala ziko fitna, kila mahala. Maana yake nini? Sababu ziko hapa msikitini tu, sisi tuketizie hao, kuna neno tu ukilinena sasa yao kutabadilika hapo, wewe tupa tu. Sasa Mwenyezi Mungu asema alfitnatu naima, fitna ilele. Laana Allahu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu amlani atakao kufanya nini? Jamaa, anayelaaniwa ni nani? Arrajimu niliwaambia nini? A'udhu billahi minash shaitani arrajim. Ni Ibilisi ndio mal'un. Unapomtaja unanena la'natullahi alayhi. Sasa Mtume asema la'anallahu man aiqadhaha, Mwenyezi Mungu amlani ule atakayekuya kuziamsha fitna. Mtu aweza kuya na ajenda yake. Sisi hutumiwa sana kwa siasa, wakati wa siasa hutokea sana mambo haya. Akaya akaangalia hapa, mimi nitasafiri vipi hapa? Watanligonge twari bana, hatutaki zijoho hapa, hatutaki waamu hapa, hatutaki kadhaa. Pap kalitia. Unaotegemea calculation zake, mara aweza kuya kwa rangi hini, mara kaita ukabila hunu, na wevu ikamtukua akapita naye. Athari zake yeye ampata kiti imekwisha. Athari zake ndio hii leo umui tanika tanika. Unajua sisi tukiteza na hii mitezo huona ni wakati kimalizika voti na haya mambo yatamalizika. Jaraha haiungani tena. Hii ndio hatari yake. Na mimi ndio huambia mara nyingi, kuna mambo utayaasisi yatakuya kukudhuru wewe. Utawatia watu fitna, siku utakaokuwa na wao pia watakujibu majibu yale yale uliowafundisha wajibu kule. Huya hapa. Usitembee kwa fitna. Utakuja watu, sitaki mimi ni sharifu, sitaki nifahamike makosa, wala sitaki kutetea usharifu, lakini watu walikuya na ajenda. Leo wataka kuwarudisha watu kuheshimu wanazuoni, hawarudi tena watu, hawarudi tena. Utakapokuwa wewe umesoma na wewe pia utatupiwa mate, kwa sababu sisi hatukurekebisha kosa, tuliitumia ajenda kikabila.
Walifanya makosa baadhi yao, sitaki kuwatetea. Walitumia baadhi ya mamlaka walokuwa nayo katika hii jamii makosa, sitaki kuwatetea, lakini usidestroy leadership. Ukisha kudestroy leadership huwezi tena kuiamsha, kwa sababu tools zote zimeweza kufanya nini? Tools zimekwenda. But that's why sisi amu tutachukua miaka kuirudisha leadership, kwa sababu tumeidestroy. Huwezi kwamba kesho jamaa ndo ni chama semina we chama nini? Oh, sio uongozi baba. Uongozi hauwi kwa kuitwa chairman. Uongozi ni mashina, uongozi ni history, uongozi ni wewe ile jadhibia Mungu alokupa ya kuvuta watu, na hii hainunuliwi. Hii hainunuliwi. Ifanyie mchango siku zote. Ikiwa watu hawavutiwi na wewe hawavutiwi, kuwa wali min auliya illah. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau utatumia pesa zote, haya majabali yote ya Uhud tuyatabadilisha yawe dhahabu, ili uweze kuwini nyoyo zao, uwezi. Ni Mungu amekujalia wakupende hawa. Shekhe, sisi tumpenda Mtume bwana kiasi gani waweza kufikiria wewe? Kwani tumefanyiwa nini? Mfano kimada kiulimwengu umetufanyia nini? Hatumuona kamwe, hatumuyui kamwe. Akizaliwa wewe uzaliwa na mahaba ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema Mungu amempa Mtume, na hii Mungu huwapa wale viongozi anaowataua. Hii ndio inayoitwa ile karisma, wazungu waita aljadhibia, alqiyadia, Waarabu wanaita. Huwa na personality. Wewe mwenyewe utajiona tu wavutiwa tu na pale mahala. Ni nini? Kuna smaku gani ya kuvuta? Hizi ni sirru min asrarillah. Sasa ikhtilafu tukizitumia, napenda kuwatahadharisha pia wanasiasa, wakati kukija siasa msipende sana kuteza na hizi ziungo za nini za kikabila kabila hizi, sio hawa Babajuni, sio hawa Mbahamu, sio hawa Nzijoho, sio hawa Masharifu. Hizi huingia kwenye akili za watu. Wewe ukamaliza kampeni yako ukenda zako, hizi hazitoki tena. Kisha wewe utarudi utataka kuwakusanya hawa watu sasa uwapeke kwenye safu moja, kuisha, shamaliza, sha destroy. Taka tena miaka 50 nyingine kuundwa upya. Sasa hawa ni kazi ya Ibilisi. Ibilisi moya katika kazi yake Mwenyezi Mungu atuambia wa qul li ibadi. Sikilizani maneno ya Mwenyezi Mungu jamanini, amrishwa mtume atuwedhee, si ya Idarusi. Wa qul li ibadi, ya Muhammad, waambie hao waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan. Na kiungo kiovu katika fitna ni hichi kipande kilioko kwenye mdomo wetu hiki. Waambie wa kontroli sana huu ulimi, watague la kunena, wasishopokwe shopokwe tu ovyo, wakatupa neno laweza kuwasha moto mwi mzima. Yaqulu allati hiya ahsan, wanene maneno ambayo ni mazuri. Kwa nini? Inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani ukifanya matezo huvuzia kwenye ulimi wako, yuwaswisu kwenye nini ulimi wako, ukalitoa neno likawasha mui usibakie. Yanzighu bainahum inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina. Neno kalima chaweza kuwasha mui usiketike. Kwa hivyo ni kazi ya shetani an yufarriqa baina nas, ni kazi ya shetani awateteshe watu, awapambanue watu, awafitini watu. Na waqian kuna na wenye kupigia debe. Nimalize mada yangu yao hapa na mambo yaliyobakia mtanisamee, mengine hatuwezi kuzungumza kila kitu. Sasa kutakuja na watu wenye kupigia debe. Watu kuwapigia debe ndio ule aliouliza suala, alladhina yuhibbuna an tashia alfahishatu, wao wapenda, Mungu asema wasikie maovu hutangazwa.
Wao wapenda raha yao, akiamka asubuhi ni kuzengea. Nani unaovu, nende kalitangaze mbee mkunguni. Haya ni Mwenyezi Mungu amezonena maneno haya jamani. Yuhibbuna, sio tu ufanya, yuhibbuna, yeye ataketi apeleleze nani ana kuna nani ana, kuna jamaa ameshikwa polisi ana ameshikwa na nini? Ameshikwa na bangi, anda mbio. Umesikia habari gani? Ah, fulani ameshikwa na bangi, vidopu tena kama hii. Umesikia habari? Akumuonao ndiani. Umesikia habari, umesikia habari, umesikia habari, umesikia habari. Ehe, wewe ukitangaza habari ile, ule ameshikwa ni mja wa Mwenyezi Mungu, amefanya makosa, amefanya dhambi, amemuasi Mwenyezi Mungu. Wewe ukiketi ukiitangaza ile habari itakusaidia nini? Si kwamba angalau hupanga mchango mwenda kumtoa kumlipia bonde. Hatuwaoni watu sampuli hii katika maisha yetu jamani? Sio hatuwaoni peke yake, hatujioni pia na sisi mara nyingine, mara huwa tumeingia kwenye mambo haya. Lakini tusiekeze watu zanda, sisi tuko kwenye kujirekebisha nafsi zetu. Huwezi wewe ukaiona mara umekuwa na wewe ni spika tu la shetani. Ndio safari moja nataka kuyarudia kimama Eva, sitaki kuyarudia kichuki katika history ya mambo tuyasahau. Kulipokuwa moto hapa upananwa tu, sijui Shia, sijui Sunni, sijui nini, kule uchapa kule uchapa, katika 93, 94, 95. Sasa maneno haya alitufundisha ni mwalimu wetu Ustadh Said Hussein Sharif Alwi. Nilikwambia hey, ndoni kunani? Sema umesikia jamaa yana wapi? Sijui msikiti fulani. Ah, ametuchapa ya. Ana neno akituambia, mbona mmekuwa maspika yao? Katika wasia kituhusia sasa tunaambia msikubali kuwa maspika ya wapinzani wenu. Tuwaiye mtu spika wapinzani wenu. Yeye amenena neno msikitini na watu watano, nyinyi ndio mko mtangazia mwini, kila muonao mwambia umesikia yana tulichapa. Mchapa nini? Nyinyi ndio mmemfanyia propaganda maneno yake. Kama yeo nitakwambia habari moja, tuate haya mambo pengine ya zamani ya chuki tuatile mbali. Kitakwambia kitu kimoja, yeo kumetoka klipu mtu ukojolea msahafu mathala, sisi huisambaza kila ipatao humtumia, kumbe twafanyia lile alitakalo ni hilo yeye, ili wengi waone jinsi ya msahafu unavyokosewa heshima. Wewe waona, maona laanatullahi alayhi, huyo watumia watu 10, maona laanatullahi alayhi. Wewe umebadilika, umekuwa spika lake. Watu they pay. Wajua kusambaza habari ni very expensive jamanini. Lakini Waislamu tumegundulika ni watu wapumbavu kiasi kikubwa. Mtu yoyote akitaka kuisambaza habari yake hutuakiza tu sisi. Kila mmoja atatumia shilingi 20 zake, shilingi 20 zake, shilingi 20 zake, tutamfanyia kazi, itafika kwa watu milioni 1, shafika yatakapo. Na ule mwingine atatoka iweke kwenye Facebook, kwenye peji yake, kisha andike laanatullah alayhi, na kila mtu amwapize. Watu wae wa komenti, kila ukikomenti waipa nini ile, waipa rate ile habari. Kila ukilike waipa nini? Nafikiri tutataka tuelimishwe kuhusu hii mitandao kiasi kikubwa sana. Sisi tunafanya nini sasa? Twabadilishwa tawa maspika ya nani? Ya shetani. Ndio hiyo utasikia mtu, umesikia yana? Ah, yana jamaa amefumaniwa. Shekhe amefumaniwa. Sasa nini? Ehe, ikitangaa hii habari itakusaidia nini? Mungu hapendi mambo haya. Mungu ataka al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Kabili penye tatizo, nenda ukafanye nini? Ukarakibishe. Mwambie mtu wewe hivyo unavyofanya sivyo. Haisaidii tu umelisikia Tari, umelisikia Goma, umelisikia Beni. Kwa hiyo alladhina yuhibbuna an tashia al-fahisha. Haya ni baadhi nitatosheka nayo inshallah. Kesho tutakwenda kwenye mada nyingine, mada ya nena vipi sasa sisi tutapambana na huyu shetani katika kukabiliana naye. Kabla siyatoa maiki kuhitimisha darsa yetu, kuna suala nimeulizwa kwamba ustadhi, kuna mtu ana tabia ya kutauka.
Kutauka, sio? Tumeelewana maana ya kutauka, kama kiungulia ile. Sasa saa nyingine ukifanya kile kiungulia hupanda zitu zikaya mpaka mdomoni, ha? Kasikia ule ukali ukali wa chakula, na mara nyingine pengine ikiwa kiungulia ni kikali, kama umekula wali pengine ukasikia paka tembe za mtee zimefanya nini, zimekuya. Je, hukumu yake zile nini? Bila ya shaka ukiwa katika tabani yako kusudia kwenye saumu huyo, ukiwa katika saumu hufai tena kumiza zile. Chochote kilichotoka ndani kikaja kwenye fadhaa, waita fadhau, fadhaul fami, katika anga la mdomo, hiko hakifai tena kurudi ndani, kiteme kiteme. Ama saumu yaharibika? Haiharibiki, kwa sababu kile ni kitu kimekuja bila ya matakwa yako. Usimize tu, ukimiza mushkil. Hata afwan, mambo mengine ni hukumu shari lazima tuzungumze. Hata makohozi mathalan mtu amekohoa kohozi limekuya, litupe. Lakini kuna mara nyingine yapita yu kwa yu mpaka ndani, tusifungue sana mambo mengine yanaweza kuwa ya kukirihisha, halibatilishi saumu. Hiyo ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili, kuna mwingine ameniambia kama mtu ana shida ya choo, wako maradhi haya, hapati choo mpaka apigwe kibomba. Lugha ya Kiarabu huitwa hukna katika fiqihi, wasema hukna, kupiga kibomba. Kibomba yani ni aina ya mai ya dawa huwa ukitiwa katika tupu yako, kama hata vijana watoto mara nyingine kama wana shida ya choo hutiwa yale mai, kama kutiwa mai ya utungu mwanamke wakati ataka kuzaa, hutiwa kwenye tupu yako ya nyuma, ile husaidia kutoa nini? Kutoa choo. Kama mtu amefungana choo, ana shida ya choo. Je, ni vipi? Hii yabatilisha saumu, hususa ikiwa ni maimai. Kuna saa nyingine waweza kupoa tembe kavu, kama watu wana maradhi ya basili mathalan, upoa tembe kavu akaambiwa afanye nini? Aingize kwenye tupu yake. Au mwanamke, kuna baadhi ya maradhi ya kike huambiwa hupoa tembe kavu aingize kwenye nini yake. Ikiwa ni kavu, baadhi ya ulama wanena haibatilishi, lakini ikiwa ni mai, saumu yafanya nini? Yabatilika. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kesho insha Allah ndio juma la mwisho la mwezi wa Ramadhani, na kesho ndio yaumul Qudsil alalami, ndio siku ya Qudsi ya ulimwengu. Insha Allah khutba yetu ya juma itakuwa ni kuhusu mada ya Quds.